Hili ni chungwa. This is an orange. Hili ni yai. This is an egg. Napenda kula mayai. I love eating eggs. Napenda mayai. I like eggs. Unapenda mayai? Do you like eggs? Ndiyo, napenda. Yes, I do. Vyema, good. Karibu, welcome. Asante, thank you. Unahitaji mayai? Do you need eggs? Sio leo, not today. Labda kesho, maybe tomorrow. Naelewa. Niambie kwenye comment nini maana ya naelewa kwa Kiingereza. What does it mean, naelewa, in English? Drop your comment in the comments section below. Kama unahitaji kujifunza Kiingereza kuanzia hatua ya mwanzo kabisa, yani we hujui kabisa Kiingereza na hujui pa kuanzia ni wapi, basi unaweza ukanicheki kwenye hii namba ya WhatsApp ili uweze kupata darasa lako binafsi. Nitakuandalia darasa lako binafsi na nitakufundisha kuanzia hatua za mwanzo mpaka utakapofikia level ya kuweza kuzungumza lugha ya Kiingereza. Nitakusimamia kila siku, utapata masomo ya mwanzo kabisa, utapata homework, nitakusahisha kwenye WhatsApp. Kwa hiyo ni check kwenye hii namba ya WhatsApp ili kuweza kupata maelekezo zaidi. Au unaweza ukanipigia moja kwa moja kwenye hii namba inaishia 69. Pia wale ambao wanahitaji kuboresha Kiingereza chao cha kuongea, inawezekana unasoma Kiingereza vizuri, unaandika na unaweza ukaongea pia, lakini unaongea Kiingereza ambacho hakijanyooka, yani tunasema broken English. Basi unaweza pia ukanicheki kwenye hii namba ya WhatsApp na suluhisho lako, ambapo huwa na darasa la Zoom kwa ajili ya kufanya mazoezi ya kuongea, ambapo utafanya mazoezi ya kuongea kila siku. Baada ya miezi miwili mitatu, basi utaona Kiingereza chako, grama yako ama sarufi imenyooka. Pengine unachanganya tenses, unachanganya wakati uliopita, wakati ujao, hujui matumizi ya tenses kwa usahihi. Pia hilo darasa la Zoom utajifunza grama kwa ujumla na kuweza kunyoosha Kiingereza chako. Unakuwa huna confidence ukiwa unaongea sasa mbele za watu, unasahau sahau.